Kuna baadhi ya watu wameweka comment nyingi sana kwenye kazi zako, wanasema popote unapomuona JB haukosi kumuona Shamsa Ford. Kazi nyingi za JB, Shamsa lazima umuone. Kuna kipi ambacho kinaendelea kati ya JB na Shamsa? Watu wakafikia hatua ya kusema kwamba inawezekana JB ni mtu wa chini kwa chini wa Shamsa, lakini baadaye tukamwona Shamsa ameolewa. Kuna kipi ambacho kinaendelea hapa kati? Pengine ukiweka sawa hili, hata wale ambao wanapendelea kuwatazama na kuappreciate kazi zenu kwa pamoja wanaweza kawa wanauelewa kidogo wa ule ukaribu ambao upo kati yako wewe na Shamsa.
Hakuna mtu anaweza kusema hivyo, kwa sababu watoto wanajua watu ni watoto wangu. Mimi am very special kwenye hayo mambo.
Okay.
Mimi ni kwanza, age yangu ni kubwa, lakini hawa wote ni watoto wangu. Na nakupa assignment leo. Biblia inakataa kujisifu, lakini kuna kitu nataka kusema lakini naona nisiseme.
Okay, mimi na swali la mwisho kabisa.
Tumalizie tu hilo. Tumalizie hilo kwa
Kuna mahali Mungu akikufikisha, watu wengi watapenda kuigiza na wewe, na wanaokosa wanaweza kaibua maneno mengi.
Okay. Okay.
Naona eh? Sasa nakupa kazi ufuatilie history yangu ya waigizaji ambao naigiza nao. Mimi ni mpakwa mafuta, mimi ni baraka, na Mungu amenibariki. Kwa hiyo waigizaji wote wa kike wananichukulia mimi kama baba. Hii ni baraka kubwa sana, na ndio maana wote wananiita daddy. Sasa wanaokosa nafasi huwaga pia hawana furaha, na wanaopata nafasi wanaifurahia. Wengi wote ni watoto wa Jerusalem. Unanielewa? Ukiona mtu anacheza nafasi nyingi zaidi ni kwa sababu uwezo wake ni mkubwa. Mimi ni mfanyabiashara pia. Nikifanya film natupa pesa, na ni pesa inatoka kwenye mifuko yangu. Kwa hiyo siwezi kuweka mtu ambaye hawezi kufit. Ukiniambia kwamba Shamsa fit, inaweza ikawa habari nyingine. Lakini ukikubali kwamba ni mmoja kati ya waigizaji wazuri, ni lazima nimpe nafasi. Yes. Kwa hiyo nampa nafasi kwa sababu ana fit. Na mtu aliyemuoa ni mwanangu pia. Nimemtoa mimi, ametoka kwenye filamu inaitwa Haikufuma na akapata award. Kwa hiyo kwanza wananiheshimu sana. Wakikusikia watakupiga kwanza. Sijui utafanyaje.
Sio mimi, mashabiki ndio walikuwa wanaongea, of course nitafikisha.
Wewe uliuliza na kutaarifu tu.
Swali langu la mwisho.
Wakisikia wanaweza kukupiga kwa sababu wananiheshimu sana. Ni kama kumwambia mtu yuko karibu sana na baba yake. Kitu ambacho sio kizuri sana. Mimi ni daddy wa waigizaji wote, wa kike kwa wa kiume. Na wananichukulia kama baba ukweli, wala sio utani. Yeah.
Mimi swali langu kwamba wasanii wa kike sasa hivi wameongezeka ku produce film movie, na tumeona wasanii wa kiume ni wengi sana ambao wana produce, lakini sasa hivi pia wasanii wa kike wameanza kuproduce. Unafikiri kuna competition ambayo itakuwepo kati ya wanawake na wanaume kwenda kuproduce?
Sasa kama wameongezeka, so of course kutakuwa na competition.
Yes.
Which is good. How do you see it?
Kwa wanawake ni yupi ambaye unamuona kabisa ambaye ana deserve kuwa karibu na wewe kwenye kuproduce?
Nimesema maswali ya kusema fulani ni best kwangu mimi kwa nafasi kama baba ni ngumu, kwa sababu nitakayemtaja itakuwa kama wengine na wadhulumu wote watoto wangu.
Hauna.
Mimi nikisema fulani ni best ni zaidi ya award, kwa sababu mimi ni baba.
Shukrani.
Neno moja tu kwa mashabiki zako.
Nawapenda, wategemee vitu vizuri mwaka ujao. Inshallah tuombeane afya njema na uhai. Nawapenda sana.
Kwa nini waigizaji wengine wanashindwa kutumia uhusika wao, lakini JB unavaa sana uhusika, unafiti kabisa. Nikiangalia kwenye huba ni mwigizaji ambaye unanogesha kweli kweli, unavimba nini. Kwa nini waigizaji wengine wanafeli kutumia uhusika wao?
Nikwambie ukweli, ni Mungu. Yaani ndio jibu la ukweli kuliko lote, kwa sababu kipaji ni kitu ambacho kimewekwa ndani ya mtu na Mungu wake. Ukifundishwa shuleni unafundishwa kufata Mambo fulani tu. Unajua kuna kila kitu kina basic, kina vitu vyake unafundishwa, lakini kufanya kitu kionekane tofauti is something ambayo unakuwa inborn nayo. Kwa mimi kiukweli namshukuru Mungu wangu, sina lolote zaidi ya Mungu wangu, ndio amenisaidia na amenifanya niwe hivi. Ukija kitaalamu watakwambia vitu vingi, vitu vingi, lakini ni Mungu, kwa sababu kuna kitu kinaitwa kibali. Kibali ni namna ambavyo unaonekana kwa jamii, si ndio? Yani vile watu wanavyokuona ndio kibali. Unaweza ukawa wala uchezi sana, lakini watu wanavutiwa. Kibali kinaweza kikawa cha muda mdogo, muda wa kati, muda mrefu au maisha yako yote. Takupa mfano. Unamwona mwanamuziki kama Koffi Olomide. Mimi mwaka 1987 niko form 3. Ndio ameimba ile halo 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 papa. Mpaka sasa hivi wamekuja wanamuziki wameondoka, wamekuja wanamuziki wanaondoka, bado ana exist. Kile ni kibali cha muda mrefu. Kwa mimi namshukuru Mungu kwamba tangu nimeanza kuigiza 1997 mpaka sasa bado nashindana na chipukizi ambao sitakiwi kushindana nao. Hiki ni kibali. Sasa nikikwambia kwamba si nafanya hiki nafanya hivi ni uongo. Ni Mungu ananisaidia. Mungu anapenda nifanye hicho kitu. Ni upendeleo ambao Mungu amenipa. In Jesus name. Hakuna kitu kingine chochote. Nitakachokwambia chochote ni uongo kabisa. Kwa sababu kuna vitu vingine watu wanavipenda, mimi nikiviangalia navionaga hata mbona vya kawaida. Sasa hapa wanapenda kitu gani? Kwa hiyo ni kibali, namna ambavyo unaonekana kwa watu kinaitwa kibali. Hata kwenye mziki. Kuna mtu mwingine anafanikiwa, lakini kuna mtu mwingine ukimwangalia ana uwezo mkubwa. Mimi siamini kwamba mimi ni mwigizaji mzuri sana.
Uamini mpaka leo.
Siamini. Kuna waigizaji wengi sana ni wazuri sana, lakini hawana sifa ambazo ninazo. Maana yake ni kwamba pamoja na kwamba wanaigiza, lakini kibali cha kuonekana ni kitu kingine. I'll give you an example. Unamfahamu David Beckham?
Beckham.
Hivi unajua David Beckham ni star kuliko Messi, unajua?
Yes, ndio.
Unajua?
Mimi sifahamu.
Ndio hivyo. David Beckham akilala, akitoka iko chumba kinagombaniwa. Na David Beckham, angalia ule mpira aliocheza, kacheza mpira gani? Hata Lampard amecheza vizuri kuliko David Beckham.
That's true.
Umeelewa? Lakini watu wanampenda tu, eti zile cross zake. Cross gani zile?
Pia muonekano.
Si ndio huo muonekano nini? Ni vitu tu vya uongo uongo tu. Ni Mungu kafanya nini? Ni Mungu kampa tu kibali. Lakini ukiangalia effort anayoifanya na jina alilolipata ni vitu viwili tofauti.
Yes, kweli.
Umeelewa? Kwa hiyo ni Mungu kaamua wewe na kupandisha juu. Kwa hiyo ni kibali. Sasa kibali kama nilivyokuambia kinaweza kuwa cha muda mdogo, kinaweza kuwa cha kati, ama kinaweza kikawa cha muda mrefu. Sasa mimi tangu 1997 Mungu amenijalia mpaka sasa hivi na nguruma. Sasa wewe ndio utakao utajua cha muda mrefu, cha muda mfupi ama cha muda wa kati. Kwa mimi kiukweli ndugu zangu, sina lolote, ni Mungu tu.